Kisasa kufuga kuku wengi. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, Dennis Otieno anaangazia ufugaji wa kuku kwa kiasi kikubwa huko Siaya.
Ufugaji wa kuku umeshamiri katika shamba hili linalomilikiwa na Paul Okech na kundi la watu wengine katika eneo la Gem, kaunti ya Siaya. Shamba hili linatilia mkazo ufugaji wa kuku kwa njia ya kisasa, mpango unaolenga kuleta faida na manufaa kwa jamii.
What we mean by end to end is that we start from the egg and we end on the table, or we start from the egg and get back to egg. So we keep birds that are laying fertilized eggs. We take the eggs to the incubators, they are hatched. We sell them to clients who keep them, and we buy them back and sell them off on their behalf, or we do market linkage to the clients.
Safari hii ilianza mwezi wa Februari mwaka 2019 wakati wakulima wanane kutoka Gem Kaskazini walipoamua kuacha kilimo cha binafsi na kuingia ubia katika ufugaji wa kuku kibiashara.
Apart from selling eggs, there was not much we were doing in the community. So after we partnered with the KCDMS, we changed from table eggs to local improved chicken.
Kundi hili lilinunua vifaranga 5,000 waliokuwa na umri wa siku moja na kujenga miundombinu kabambe na kuweka lishe ya kutosha. Licha ya changamoto za mwanzo, ufugaji ulinoga na waliongeza kuku 2,000.
So with the local improved kienyeji, we learned that farmers would also keep it as much as Obuombe was keeping it. So farmers would also do business. The community would do business alongside Obuombe, not Obuombe alone doing business. So this, we started off, and we did not have any farmer with whom we were working because we were doing table eggs.
Ili kufanikisha shughuli, wafanyakazi huhakikisha kuku wanalishwa kwa wakati unaofaa na makazi yao kuwa safi na vilevile kutoa chanjo mara kwa mara ili kuzuia magonjwa kama Newcastle na kifaduro. Shamba hili linaajiri wafanyakazi 10 wanaoshughulikia kuku hawa kila siku na ambao hutegemea mtandao wa wasambazaji wa mayai kwa soko. Kwa sasa, Okech na wenzake wanapania kuzindua kiwanda cha uzalishaji wa vifaranga wa kienyeji ili kuwapa wakulima mayai kwa urahisi. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.